Maombi yanaunganisha ubinadamu wa kwako na uungu wa Mungu kwa kiwango ambacho ubinadamu wa kwako unamezwa, hisia zako zinamezwa, maamuzi yako yanamezwa, mipango yako inamezwa, kinachobaki ni Mungu kwanza. Unapoomba unakuwa unaamuru katika ulimwengu wa roho mbingu zifunguke, na mbingu zikifunguka kwako, udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako unatokea. Kwenye ule mlima wa mgeuko, Yesu alipopanda mlimani kuomba, akaomba, Biblia inasema mbingu zikafunguka, utukufu wa Mungu ukashuka, mavazi yake yakageuka yakawa meupe. Yalipokuwa meupe, Biblia inasemaje? Wakashuka Eliya na Musa, wakashuka pale. Petro alipoinuka, alipoona ule utukufu wa Mungu, akatamani kukaa pale pale. Kwani kwa sababu maombi yanaleta mabadiliko. Sasa anaposema kuomba katika Roho Mtakatifu, maana nini? Anaposema kuomba katika Roho Mtakatifu, anasema kuomba kwa lugha, kwa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kitu ambacho ni kigeni, kwamba ni kitu cha kidini. No, no. Kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake anatakiwa anene kwa lugha. Sababu kuomba katika Roho Mtakatifu maana unaomba katika lugha ya Roho Mtakatifu. Na kuna faida nyingi ndani yake. Kwa nini saa nyingine ukisoma neno unaweza usielewe sana au usisikie kilichoko ndani yake? Unaposoma maandiko na usione kilichoko ndani yako, badilisha gia. Anasema nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu, ombeni katika Roho Mtakatifu. Tunaona namna ya kujijenga juu ya imani yako ni kujijenga kwenye neno, sababu imani inabebwa, imani inakupa kusikia na kuona ambako kunatokana na neno. Kwa kuna namna ya kuomba ili neno liwe dhahiri kwako, na namna mojawapo ni kunena kwa lugha. Sababu unapoomba kwa kunena kwa lugha, unakuwa unaongea lugha ya mwandishi aliyeandika kitabu. Ukitaka tafsiri vizuri, tafsiri bora ya kitabu utaipata kwa mwandishi wa kitabu. Yeye ndo anayejua alichokiandika alikuwa anamaanisha nini. Alijua neno hili nililiweka nikiwa namaanisha hiki. Kwa tafsiri nzuri kuipata ni kwa mwandishi husika wa kitabu. Ndio maana ukisoma vitabu vingine unaweza ukamsikiliza mwandishi anakielezea kitabu chake, anakielezea kwa upana zaidi kilichomfanya akaandika. Na ndio maana kuna waandishi wengine kabla hawajaviingiza sokoni wanaweka ufunguzi rasmi wa vitabu, ili anaelezea namna kidogo kwa ufupi akukuchambua kile kitabu chake, kwa sababu tafsiri bora ya kitabu unaipata kwa mwandishi mwenyewe. Na Roho Mtakatifu ndio mwandishi mkuu wa hii Biblia. Roho Mtakatifu ndio mwandishi mkuu wa neno la Mungu. Yeye ndio chief engineer wa kazi zote za kimungu. Kwa namna pekee ya kupata tafsiri bora na sahihi unaipata kwake. Kwa unaponena kwa lugha, kuna siri zinafunguliwa kwako, kuna mambo yanaachiliwa kwako, kuna tafsiri unazipata kwako kutokea kwake moja kwa moja. Anakupa kuona yale yaliyobebwa ndani ya maandishi aliyoyaandika. Kwa maana inakufungulia mlango, inakupa access kuingia kwenye ulimwengu wa ufunuo wa neno la Mungu juu ya mahali. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 13. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Anasema nani ajuae mafumbo ya Mungu? Anasema Roho wa Mungu huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Anajua mpaka mafumbo ya Mungu. Anasema kama vile ambavyo roho ya mtu inajua mambo yote ya mtu husika, vivyo hivyo Roho ya Mungu inajua mambo yote yaliyoko kwa Mungu. Na tunayatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Maneno ya rohoni ni pamoja na kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha unapata tafsiri ndani yako, mlango unafunguka. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni kama power bank. Unapoona simu yako imesha charge, inataka kuzima, unaenda unaiplug kwenye power bank, unaongeza charge ndani ya simu yako ili uendelee kuitumia kwenye mambo ya kwako. Roho Mtakatifu amewekwa kama msaidizi wa kwetu, ili unapoferi kwenye jambo lolote, yeye anajua hadi mafumbo ya Mungu, anajua siri zilizomo, anajua mambo yaliyomo ndani, anaweza kuyafunua kwa kusema tumefunuliwa kwa Roho, sababu yeye anajua mpaka mafumbo ya Mungu. Na maana tunatafsiri mambo rohoni kwa jinsi ya rohoni, na ndio maana hakuna mtu ambaye atapata kujua kitu kwenye neno bila maombi kwanza. Ndio maana unaposhika Biblia sio sawa na kitabu kingine. Biblia sio sawa na novel. Biblia ni Biblia, haijaandikwa na mwanadamu, imeandikwa na Mungu. Hauwezi kupata tafsiri kwa akili yako ya kawaida bila Mungu kuingilia kati, haiwezekani. Hauwezi kuelewa bila Mungu kuingilia kati. Unaweza kusoma Biblia na ukaikalili ile sio na matunda kwenye maisha yako, kwa sababu kila neno limebeba kitu ndani yake. Biblia inasema ile neno ni chembe ya ngano, inatakiwa ipasuke. Isipopasuka ikaota ndani yako haikuzali matunda. Kwa hauwezi kwenda na akili ya kawaida ikazaa matunda, haiwezekani. Lazima uende na akili nyingine, uende kwenye frequency nyingine, uende kwenye kiwango kingine, ili ile neno lipasuke ndani yako likupe matunda kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu lazima ahusike kwanza. Ndio maana amewekwa kama msaidizi. Sikia nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye atapata matunda au matokeo ya namna yoyote kwenye maisha yake bila Roho Mtakatifu kuhusika, hayupo.
Sikiliza, jifunze kuongea mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Sometimes ukiamka asubuhi unaona maisha yako hayaeleweki, na wewe ongea lugha ambayo haieleweki. Ukifika mahali hauelewi jambo namna ya kufanya, na wewe ongea mambo ambayo hayaeleweki. Ukikutana na jambo ambalo halieleweki, na wewe lipeleke kwenye lugha ambayo haieleweki, ghafla utapata njia. Si kila mahali pa kuongea lugha inayoeleweka. Ukifika mahali hapaeleweki, na wewe nenda kwa kutokueleweka vile vile. Ukiona mtu haeleweki, na wewe ingia kwa kutokueleweka vile vile. Ingia kwenye frequency nyingine, ongea mambo yasiyoeleweka, lugha isiyoeleweka. Ukinena kwa lugha shetani haelewi. Hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu, anaelewa Mungu na malaika, na wewe ndani yako utakuwa unajua unachokiombea. Sikiza, kusoma kwenye Wakorintho, Biblia inasemaje? Nikinena kwa lugha akili yangu haina matunda, kwa sababu haielewi ile lugha, ila ndani yako unajua, na hata kama ndani yako haujui. Sikiliza, sometimes mambo yakiwa mengi, kuna kipindi kinafika mambo yanakuwa mengi sana kwenye maisha yako, yanakuwa mengi, unakosa namna ya kuomba, unashindwa hata uombeje. Kusanya yote, anza kunena kwa lugha. Wewe nena kwa lugha for hours, nena nena nena, ongea kwa kunena, wewe nena. Ghafla unashangaa mlango mmoja baada mwingine unafunguka. Mambo yamekuwa mengi, ukiingia unaombaje sasa? Simple, nenda mbele za Mungu, funga akili yako, anza kuongea lugha isiyoeleweka kwa jinsi ya kimwili. Omba. Unapoomba, sikiliza nikwambie, unamchukua Roho Mtakatifu, unamuinvite kwenye situation ya kwako, unamleta Roho Mtakatifu kwenye hali za kwako, anashughulika na jambo moja baada ya jingine. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, nguvu za Mungu zinafunguka, mbinguni panapasuka, panaingia duniani, panabadilisha hali ya maisha yako, panabadilisha mazingira ya maisha yako, panabadilisha hali ya mambo ya kwako.
Amen.
Nguvu za Mungu zinaingia kazini kukubadilisha, kwa sababu ni lugha isiyoonekana kwa jinsi ya kawaida.
Amen.
Mipango ya adui na feri, akikusikiliza haelewi mpango wa kwako. Sikiliza, saa nyingine ukiomba kwa kawaida, hata shetani akisikiliza anasema okay, huyu anaomba hiki, ngoja nipitie mlango huu. Ile lugha ya rohoni ni lugha ambayo shetani hawezi kuielewa, hajui na strategy unayoipanga. Kwa ukinena kwa lugha, wewe na Roho Mtakatifu na Mungu ndio mnaelewana. Shetani haelewi kitu na watu wengine hawaelewi kitu. Mambo ya rohoni hawezi kutafsiri kwa jinsi ya kimwili. Anasema tunatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa lugha nyingine nakwambia, kunena kwa lugha kunakupa tafsiri ya vitu vya rohoni. Anasema tunatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, sio ya mwilini. Shetani anajua lugha zote za duniani, ila hajui lugha ya Roho Mtakatifu. Hakuna pepo linalojua kunena kwa lugha. Ukiona linanena, linaiga lugha ya Roho Mtakatifu kwa upande wake, lakini sio ile ambayo tunanena sisi. Vitu vya duniani vinavyo make sense vinatakiwa visukumwe kwa vitu vya rohoni ambavyo havi make sense kwa jinsi ya mwili. Kwa mtu akikwambia lugha hai make sense, mwambie ndio, kwa sababu mimi nimeumbwa ili nisieleweke. Nchi yoyote ulinzi wake ukieleweka na kusomeka sio nchi tena. Ndio maana kila taifa linakuwa na siri za kiulinzi za kwake. The quality and the value of a substance is the secret of it. Thamani na ubora wa kitu ni siri ya chenyewe. The moment siri yako inafunuka, ubora na uthamani wako umeisha. Kwa hiyo kuna mambo duniani yanatakiwa yatembee kwenye kutokufahamika kwa kwako. Ukifika mahali unaona kama vile unafahamika, ingia kwenye ulimwengu wa kutokufahamika, ongea lugha ambayo haifahamiki, tembea mienendo ambayo haifahamiki, ongea maneno ambayo hayafahamiki, ili mbingu za Mungu na wewe peke yako ndio mnakuwa mnafahamiana.